Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis. Alhamis na Ijumaa tatu Madina na masiku meupe kila mwezi 13, 14, 15. Msikiti wa Madina na Maka watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa. Na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taali hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. We kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabga gawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha gahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, na kuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia sadaka, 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 sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum, banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan. Umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjidu Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule bwana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa rambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa, bado misikiti ya mjini ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya kazi na Africa TV, Kanati Afrika. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum, aada Allahu Sudan kama kanat waradda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudan ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha, unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudan, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia maji mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin, wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudani walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika kurekodi Maghrib na Isha na kaza zangu msikitini. Sudani walikuwa na kawaida kwenye kona kama hivi Unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an. Raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima, chai ya maziwa ya rangi, mkate, sijui sambusa, watu wanakula. Ile ni dua, ni sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka. Maji, maji. Wallahi kuna mtu unampa chupa ya maji, hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Hotuba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini. Haya mambo sio kwamba mimi shekhe simo kama nitayafanya, nimo, na adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi.